Naomba niongee hivi.
Gigy Money. Uh-huh.
Nandy Nandela Chazi Mlangafu. Namfahamu miaka 10 iliyoisha. Nimekutana naye kwenye mazingira ya kutatanisha, hata siwezi kuyaongelea. So maisha yake nayajua, asiruhusu mdomo wangu kuropoka. I'm telling you this.
Oh yeah, I think unaweza ukauzipu mdomo wako.
Nandela Chazi Mlangafu. You tell, alafu alivyo na roho mbaya, nimekaa naye dina Tanga na nilipa 500,000, anatununulia mavyakula ambayo hata ya kizungu hatuwezi kula, kanunuliwa na huyo tajiri. Kwa nini usimpe mtu haki yake? Basi umechukua dili la mtu, mlipe anavyo deserve. Why you use me and you give me 500K, alafu nikitoka pale mimi najua kuna dili. Yule mnaija kakata tu simu. Siku ya pili ni macho matatu ametoka, na siku moja Bongo Nandy kanunua. Macho matatu baba, siri hiyo unajua? Mapunye, mapunye anayo. Alafu kaandika caption jina la huyo nani, la huyo baba. Na naona pale kazi hamna. Kuna watu wana sehemu mbili, wana midomo na wana sehemu nyingine. Kwa mimi siko hivyo. Watu wasichokijua mimi ni mpenzi wa Mungu. Na uoga najua kuna kufa. Kwa ukijua kuna kufa utamsaidia mwenye njaa. Na naongea cheki, nimeanza kuongea tu natetemeka. This Nandy, she's not a good person to me. I can say that. Simwambiagi mtu mabaya ya mtu. Mimi nime face, I see my two own eyes. I might be I wear glasses in normal life, but I'm not blind in my mind. That's why hakuna mtu akunishusha mpaka kesho. Siwezi kuwa na manager, siwezi kumenejiwa na sitaki. Nakaa hapo Masaki. Anayelipa ni hela yangu. Yaani jua ni mwili wangu na thamani yangu and everything I do. No danga, no nobody. So when somebody try to take my deal, mi sidangi, una take my deal. You take my deal.
So Nandy alichukua dili yako.
Yes, and she knows I was depending on that deal.
Yes, kwanza kabisa Gigy Money kataja majina yake halisi ya Nandy ili kuonyesha dhahiri kwamba anamjua, lakini pia kaonyesha kwamba hataki kumzungumzia sana, hataki kumpa trending kubwa sana, japokuwa ni kitu ambacho kimezua gumzo sana kwenye social networks. Ukizungumzia Instagram sana, watu wame comment vitu vingi sana kuhusu Gigy Money, kwa nini unamzungumzia Nandy, au kwa sababu amekuzidi kimaendeleo, au kwa sababu mziki wake umekuwa zaidi ya yako, au kwa sababu Nandy tunaona anapata endorsement nyingi, au kwa sababu kuna vitu vingi ambavyo Nandy kakuzidi, au kwa sababu ya business. Watu wengi wameongea kwenye comment ambazo ukipita pita Instagram nafikiri utakuwa unakutana nazo. Lakini twende mbele turudi nyuma. Tukianza kumsikiliza Gigy Money kwenye hiyo clip ya kwanza, utamsikia kwamba anazungumzia kwamba namjua Nandy toka kitambo na sitaki kumuongelea, sitaki kabisa kumuongelea kwa sababu kuna vitu vingi ambavyo amenikosea, kuna vitu vingi ambavyo hajaenda sambamba na mimi. Okay, it's fine, acha tu nikae kimya. Lakini kuna clip nyingine baada ya hii sauti, kuna clip nyingine huku nyuma. Gigy Money pia amejaribu kumuongelea. Ukisikiliza mpaka mwisho video hii hapa utasikia Gigy Money mwishoni akiongea kwamba nilipata deal ambayo mimi ndo nilikuwa na deserve kuipata, lakini sikuipata. Sikuipata kwa sababu gani? Kwa sababu ya nafasi ambayo Nandy pia alikuwa amefanya nini? Amenibania, kitu ambacho alikuwa amekiongea Gigy Money. Utamsikia kwa uzuri zaidi kwenye clip ambayo inafuata hapo. Gigy Money amelalamikia sana Nandy, lakini ukienda mbele ukirudi nyuma unagundua kwamba Gigy Money ni mtu ambaye kama alivyosema yeye ni mtu ambaye anamuogopa sana Mungu, lakini mtu ambaye anamuogopa Mungu kwa tunashua kwamba Gigy Money vitu vyote anavyoviongea kwenye media, vitu vyote ambavyo anaongea Instagram, vitu vyote ambavyo anaongea Twitter vipo sahihi na vipo sawa, na kitu chochote ambacho anakiongea kiko sahihi. Lakini tukirudi nyuma kidogo, Gigy Money ni mtu ambaye ana utani sana, ni mtu ambaye ana utani sana. Kama utakuwa unakumbuka Gigy Money alitoka na skendo ya anatoka na Diamond, ilienda viral sana, watu wengi waliisikiliza sana, ikaleta impact sana kwenye mziki wake, ikamfanya Gigy Money azidi kwenda juu. Je, watu wanauliza anachomfanyia Nandy sasa hivi ni kutaka kuendelea kukaa juu, ni kutaka kuendelea kuwa on top, kwa sababu ameshajua kwamba msanii wa kike anayefanya vizuri sasa hivi Bongo ni Nandy, and of course anabidi afanye nini? Inabidi apite naye. Kupitia Big Sunday ya show moja ya Wasafi, Gigy Money aliitwa last Sunday, alikuwa pale ana perform. Katika maswali watu wakamuuliza swali la Nandy, akawaambia kabisa kwamba Nilipata show ya Nandy, kama unakumbuka Nandy alifanya show Tanga kama miezi mitatu, miezi minne nyuma, kama miezi mitano, kama sio mwezi wa 11 wa 12 hivi. Gigy Money, Nandy aliwaalika wasanii wa kike wengi wengi sana. Nafikiri Gigy Money pia alikuwepo. The Minutes TV pia tulipata nafasi ya kufanya interview na Gigy Money. Akasema kwamba alichokifanya Nandy ni kitu kizuri sana. Kama utakuwa una review hizo interview nyuma, alisema alichokifanya Nandy ni kitu kizuri sana, lakini ni kitu kizuri sana kwa watoto wa kike kwa sababu amejaribu kutuunganisha watoto wa kike, amejaribu kutupa riziki, amejaribu kutupa kila kitu ambacho kilikuwa kinahitajika kwenye ile show. Na kama unakumbuka, Amber Lulu naye aliongea kwa hisia kali sana baada ya kutoka kwenye show ya Nandy. Alimzungumzia Nandy kwenye positive way kwamba Nandy, mimi namnukuu kidogo, Amber Lulu alisema kwamba of course mimi nilikuwa nadaiwa kodi. Baada ya kudaiwa kodi nilikuwa sina sehemu yoyote ya kuweza kufanya nini, kuweza kupata kipato hicho hapo. Sawa. Nikaamua baada ya kupata nafasi ya kufanya show na Nandy, baada ya kuitwa, baada ya kupigiwa simu na Nandy, of course ilinipa urahisi sana mimi wa kuweza kufanya mambo mengine. Nimeenda na Nandy Tanga, huyo ni Amber Lulu anaongea. Nimeenda na Nandy Tanga, nimefanya show yake vizuri, nimeperform vizuri, amenilipa vizuri, amenilipia hoteli vizuri, amenilisha vizuri. Hicho ndicho alichokiongea Amber Lulu. Tunarudi nowadays, Gigy Money kwenye show ya Wasafi Jumapili iliyopita, Gigy Money kaongea kwamba nilipata deal ambayo mimi ndo ilikuwa inani involve, mimi ndo ilikuwa inanihusu. Lakini kutokana na mbwembwe nyingi sana, Nandy akaja akaichukua hiyo deal. Lakini pia nilienda kufanya performance kwenye show ya Nandy ya Tanga. Gigy Money huyo anaongea. Nienda kufanya performance kwenye show ya Nandy Tanga. Kitu cha kushangaza zaidi, sikula vizuri, ndio kitu ambacho anakiongea Gigy Money kwamba hakupata nafasi ya kula vizuri, lakini pia hakupata nafasi ya kulipwa vizuri. Alilipwa 500K. 500K ni kama 500,000 hivi. Ni kama 500,000 hivi, 500,000 fulani hivi, 500K, 500,000. Hakula vizuri, hakulala vizuri, lakini pia hakulipwa vizuri. Ndio kitu ambacho anakiongea. Tukireview show ilifanyika miezi mingi sana nyuma. Kwa nini Gigy Money hakuongea baada ya kutoka kwenye show akaja akaongea sasa hivi? Kwa nini Gigy Money hakutaka kufunguka kipindi kile? And of course tunamweka Nandy katika nafasi gani sasa hivi? Kwa sababu Nandy sasa hivi ni msanii mkubwa, imekuwa brand kubwa, anafanya performance kubwa, ana perform vizuri. Kwa nini tunamweka Nandy katika hili jicho? Kama una comment, kama una kitu chochote ambacho unaweza ukashare na sisi mawazo yako, utuambie, je, anachokifanya sasa hivi Gigy Money ni kick au anachokifanya sasa hivi Gigy Money kinaenda kumletea au kinaenda kumweka, kinaenda kuweka mziki wake au kinaenda kuweka brand yake katika positive way. Lakini pia usisahau kwamba Gigy Money ni ambassador wa Pedi, sawa? Ni kitu ambacho kakifanya vizuri, ni kitu ambacho ameperform vizuri mpaka sasa hivi tunaona deal nyingi anazipata. Je, anachokifanya sasa hivi Gigy Money kina positive impact kwenye jamii yetu, lakini pia kina positive impact katika brand yake. Unaweza ukatuambia hapo chini. Mimi naitwa Bonnet David na this is how we do, man.
Naomba niongee hivi.
Gigy Money.
Nandy Nandela Chazi Mlangafu. Namfahamu miaka 10 iliyoisha. Nimekutana naye kwenye mazingira ya kutatanisha hata siwezi kuyaongelea. So maisha yake nayajua, asiruhusu mdomo wangu kuropoka. I'm telling you this.
Oh yeah, I think unaweza ukauzipu mdomo wako.
Nandela Chazi Mlangafu. You tell, alafu alivyo na roho mbaya, nimekaa naye Dina Tanga na nilipa 500,000, anatununulia mavyakula ambayo hata ya kizungu hatuwezi kula, kanunuliwa na huyo tajiri. Kwa nini usimpe mtu haki yake? Basi umechukua dili la mtu, mlipe anavyo deserve. Why you use me and you give me 500K, alafu nikitoka pale mimi najua kuna dili. Yule mnaija akakata tu simu. Siku ya pili ni macho matatu ametoka, na siku moja Bongo Nandy kanunua. Macho matatu baba, siri yao unajua? Mapunye, mapunye anayo. Afu kaandika caption jina la huyo nani, la huyo baba. Na naona pale kazi hamna. Kuna watu wana sehemu mbili, wana midomo na wana sehemu nyingine. Kwa mimi siko hivyo.